أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, kwa ule umuhimu wa darasa zetu, kwa hakika siku ya leo tulipata msiba wa kufa moja katika walimu, ni mwalimu wenzetu, kafariki jana na amezikwa leo asubuhi saa 4. Tukiwa katika kipindi cha maziko ya saa 4, taarifa nyingine inakuja, kuna ukhti mmoja miongoni mwa maamira katika madarasa zetu amefariki naye asubuhi ya leo. Kwa hiyo huyu amezikwa saa 4 na huyu mwingine amezikwa alasiri. Na wote hao ni watu ambao mimi binafsi ni mtu wa karibu nao zaidi. Kwa hiyo nimehusika kwa 1% tangu asubuhi mpaka saa 12 tena tunamaliza maziko na kurejea katika maeneo husika. Wallahi ndugu zanguni, hapa nilipo moyo wangu umekuwa na taharuki kubwa kwa kujiuliza, hivi mimi ikitokezea saa ya kuondoka naondokaje? Ibra kubwa, mawaidha makubwa nayaona na shuhudia kwa ndugu ambao ninao karibu na vifo vyao, si kwamba labda aliomba ruhusa au aliweka taarifa wala hakutegemea. Kama mmoja ndo kaumwa siku mbili tatu, ndo siku yake imefika kaondoka zake. Mwingine kaumwa hajambo, karudi hajambo, alhamdulillah, karejeshwa tena hospitali kutokana na hali kutojisikia vizuri. Asubuhi yake mpaka saa 2:30 hajambo, saa 3 hajambo, saa 4 wanakaribia kuomba ruhusa aondoke, lakini kuanzia saa 4 hali ikabadilika. Haikuchukua muda, saa 5:30 akafariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Allah, wakati tarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imam al-Fudail ahadu tabi'ina akipita njiani akamsikia mtu anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akamwambia, kijana, atafahamu maanaha? Haya maneno unayozungumza unajua maana yake? Akasema fahimtu anani lillahi abdun wa anani ilaihi raji. Ufahamu wangu ni huu, nimefahamu kwamba mimi ni mtumwa wa Allah na kwa Allah mimi nitarejea. Imam alipomsikia ametoa tafsiri hiyo akamwambia, sadakta, man alima annahu lillahi abdun wa annahu ilaihi raji. Imam al-Fudail anasema yote atakayeyakinisha akatambua kwamba yeye ni mtumishi wa Allah katika ulimwengu huu na yeye rasmi atarejea kwa Mola wake, alima annahu mawqufun, ameyakinisha kwamba yeye atasimamishwa katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Wa man alima annahu mawqufun, na aliyeyakinisha na kutambua kwa yakini kwamba atasimama katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala, alima annahu mas'ulun, kajua kwamba yeye ataulizwa katika hiyo mahakama ya Allah.
Wa man alima lahu mas'ulun, na yote atakayejua kwamba yeye ni mwenye kuulizwa, aadda likulli sualin jawaba, basi yeye kila swali ataliandalia jawabu lake rasmi. Ndugu zanguni, sote tunajua majibu, tunajua maswali yatakayoulizwa na majibu tunayajua vizuri sana. Kila mmoja hapo akimuuliza atajibu. Man rabbuka, nani ambaye hajui jawabu la man rabbuka? Tajibu bi Allah, Allahu rabbi. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah atawathibitishia kauli hii wale walioamini wakajizatiti kweli kweli. Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliomwamini Allah na wakawa na istikama ya kweli katika dini yao, kweli ameishi katika ardhi hii akiwa Allah ndio kipaumbele, anaishi kwa kumtumikia Allah, si vinginevyo, si mtu wala matamanio yake binafsi. Yeye anaishi kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Anapokosea haraka sana anajisahihisha. Huyu anaweza kuwa na majibu rahisi na Mungu atamwezesha kujibu majibu yaliyo sahihi. Lakini wewe hata ujiandae hifadhi, kama hukuishi hivi katika ulimwengu huu, hapo utashindwa. Huu ni usiku wa mwanzo ambao unaukabili ndugu zetu. Sisi ni kuombea kwamba Rabbi thabituhuma bil qawli thabit, ya Rabbi wape kauli thabit, wasamee waja wako pale walipoteleza kama wanadamu, walipopatia katika mema yao, ya Rabbi wazidishie mema yao. Kwa kweli ndugu zangu Waislamu, ni pahala pazito, panahitaji maandalizi ya kutosha. Mimi na wewe lazima tujiasisi kweli kweli. Kwa hivyo tukiendelea na kitabu chetu Al-Fiqh wal Muyassar fi kitab fi dawi al-kitabi wa Sunna, Al-Bab al-Ashir ash-Sharika. Leo tukiendelea na al-masala thania, anwa'u sharika al-uqudi. Tulisema darasa lililopita nini maana ya sharika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tukataja dalili za kisheria za kusii kwa ushirika, na tukaona kuna ushirika huu wa mikataba na ndio ambao hasa uliokusudiwa na katika darasa yetu hii. Kwa hivyo leo rasmi anataka kuzungumzia aina ya hii mikataba ya ushirika ambao wanaifanya viumbe wanadamu katika ulimwengu huu, ambayo sheria ya Uislamu inaikubali mikataba hiyo au ushirika wa aina hiyo. Ni muhimu sana kuelewa na kufahamu vyema aina hii ya mikataba ambayo watu wanashirikiana katika kuzalisha mali na kuendesha maisha yao. Anasema almas'alatu thania anwa'u sharikatul uqudi, aina za mikataba ya ushirikiano. Anasema awalan sharikatul inani wa hiya an yashtarika ithnani fa akthara, na huu ushirika huu mkataba huu unakuwa ni kushiriki watu wawili au zaidi ya wawili, fi malin, katika mali, yatajirani fi, wakifanya biashara katika mali hiyo. Wasumiyat bidhalika, imeitwa jina hilo al-inani listiwai sharikaini, kwa sababu ya kulingana au kuwa sawasawa washirika wawili, fiha, katika mkataba huo, fil mali, katika ile mali, wa tasarufi, na matumizi, wako sawa sawa. Kama kila mmoja ametoa milioni 2 na huyu katoa milioni 2, wakaingia katika biashara pamoja. Kwa hiyo kinachopatikana wanagawana sawa sawa, kwa sababu wote msingi wametoa ni sawa sawa. Ndio kaitwa shirkatul inani. Kaistiwai inani farsaihima idha stawaya fi sairi, kama vile ambapo sawa sawa lijamu ya farasi wao wawili wanapokuwa sawa sawa kwenye mwendo, wanakwenda sambamba, kule kulingana kwao kwa ile lijamu yao ambayo ndio kisukumizi cha ule mwendo, kwa kuwa wamelingana hapo, ndio ikaitwa shirkatul inani. Wayushtaratu fi sihatiha, na inashurutishwa kusi kwake kaunu ra'sil mali min kulli minhuma au minhum, inashurutishwa iwe kwa usai wake kuwa ule msingi wa ile mali iliyotolewa kwa kila mmoja katika wawili au zaidi ya wawili, Naqdan maaluman ni fedha maalum hadhira ambazo kila mmoja amezileta, zangu hizi zako hizi, sio mmoja kaleta mwingine akasema ziko kule. Hadhira. Wa an yuhaddada likulli wahid minhuma juz'un ma'lumun min ar-ribhi, na paainishwe kwa kila mmoja katika hao fungu maalum la faida. Bwana wewe, tunafanya biashara, msingi wetu ni milioni 2, kila mmoja ametoa. Kwa hiyo biashara yetu itakuwa biashara ni hii. Kwa hivyo tukipata faida, basi mategemeo yetu pengine faida ni hii. Kwa hiyo kila mmoja atapata kiwango hichi, ikiwa hivi itakuwa hivi, yani paainishwe kila mmoja fungu lile. Na wakati mwingine inakuwa ni kuweka asilimia tu, kila mmoja atapata asilimia kadhaa kwenye faida ile itakayopatikana. Kwa hiyo paainishwe kila mmoja kupata faida iliyo sawa sawa kwenye capital ambayo kila mmoja ametoa na ameshiriki. Hii inaitwa ni shirkatul inan katika lugha ya sheria. Na tunafanya tuyafanye, Waislamu tunafanya tuyafanye, tunafanya. Unatoa fedha 500,000 500,000, tunakwenda kufanya biashara ya kitu, tumeshakubaliana, tutaenda kununua pengine mtama au utakwenda kununua pengine chumvi au utanunua pengine tangawizi na mfano kama huo. Tutaleta hapa, tutauza bei ya jumla hapa. Tukiuza bei ya jumla, basi tunanunua kiasi hichi, tunauza bei ya jumla hii hapa hii. Tukimaliza tutagawa nusu kwa nusu katika ile mali faida tutakaipata hapa, sawa sawa. Thanian, aina ya pili ya ushirika, shirkatul mudaraba, ni shirkatu almudaraba au sharikatul mudaraba. Wa hiya an yadfa ahadu sharikaini liakhara malan, na hii inakuwa upande mmoja ni kutoa mmoja katika washirika wawili kumpa mwingine malan, anampa mali yatajiru bi, huyu anayepewa yeye kazi yake ni kuifanyia biashara, huyu ametoa, huyu anafanya biashara. Bijuz'in ma'lumin min ar-ribhi, kwa kiwango maalum cha faida. Bwana wewe, mimi nakupa milioni 5 hizi, kanunue tangawizi au kanunue unga wa ngano au unga wa sembe na mfano wake, njoo uza hapa bei ya jumla. Basi wewe ukishamaliza kuuza, wewe utapata kiwango hichi kwa rasilimali yangu, sawa sawa. Kwa yule anatumia muda na nguvu yake, na huyu ametoa rasilimali ya fedha. Kwa hiyo wanakubaliana kwenye jambo lile. Hii inakuwa ni mudharaba, kwa sababu mmoja akatoa capital, mwingine anafanya kazi. Hii ni aina ya mkataba ambayo inakubalika ya ushirika katika maisha ya binadamu, kuendesha maisha yao na uchumi wao katika jamii yao. Thalithan, tatu, sharikatul wujuhi. Alwujuh, ushirika huu ambao umeitwa wujuh kwa sababu wajhu, kwa maana ya ile appearance yako, hadhi yako imepelekea wewe kupewa kitu bila kutoa chako, lakini fanya tuletea, umeitwa wujuh. Wa hiya yashtarika fi ribhin, ni watu wawili kushirikiana katika faida. Ma yashtariani, kile ambacho wanakinunua, bijahaihima, wamenunua kwa sababu ya hadhi zao. Duna an yakuna lahum ra'su malin, hawana msingi wa mali, hawana capital, lakini wamechukua biashara wanaifanya wao wawili. I'timadan ala thiqati tujari bihima, kwa kutegemea kuaminiwa na wafanyabiashara kwa hao wawili. Yani wafanyabiashara wamewaamini, kwa wewe ulivyo na ninavyokufahamu, inshallah chukua mali yangu, nenda kauze, utaletea pesa yangu. Mnakubaliana, bwana wewe, huu unga wa ngano kila kiroba kimoja itakuwa pengine shilingi 42 na kuuza kwa bei ya jumla. Huna kitu lakini chukua, utachukua vingapi? Nachukua 200, wanachukua watu wawili 200, wanakwenda kuuza huko, pengine watauza 45, 40 ngapi? Haya, wakimaliza kuuza huko wanamletea pesa yake yule, faida wanachukua wao, wanagawana. Kwa hiyo wao wamedhaminiwa na huyu, lakini wanafanya endesha biashara kwa pamoja kwa kushirikiana. Wamepewa kwa sababu ya kuaminiwa kwao, kwa nafasi yao tu, lakini hawana capital. Yaitwa sharikatul wujuh. Rabi'an, na aina ya nne ya ushirika, sharikatul abdani, ushirika wa miili. Wa hiya an yashtarika fima Yaktasibani biabdanihima min almubaa, wanashirikiana kwa kile ambacho wanakichuma wawili hao kwa miili yao katika kitu ambacho ni mubaha, ni halali. Kal ihtishash wal istiyadi wal ma'din wal ihtitabi, kama vile mfano al ihtishash, pengine mmekubaliana mnakwenda kufanya kazi ya kusafisha shamba, kung'oa nyasi kuweka sawa, au kiwanja cha watu kina nyasi nyingi, kwa hiyo mmepewa jukumu la kwenda kuondosha zile nyasi, kiwanja kiwe cheupe, inaitwa ihtishash, kusafisha eneo ambalo lina nyasi nyingi sana. Kwa hiyo utapewa fedha yako, kwa hiyo mnakwenda pale mnafanya kazi, bwana wewe atenda hii hapa, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tutakachopata tutagawana. Mkakubaliana na unamchukua unayemwamini kwamba huyu atafanya kazi kama mimi, peke yangu siwezi, lakini tukiwa wawili tutafanya kazi, tutakwenda. Kwa mkashirikiana kazi ile, basi ni ushirika huo wa alabdani. Wal istiyadi, au kuwinda, uvuvi. Mfano watu wanakwenda baharini huko, wana nyavu zao, wanashirikiana katika kuvua, basi tuende tushirikiane, tutakachokipata tukauza, tutagawana faida, basi hiyo haina tatizo kwa mujibu wa sheria. Wal ma'din, na uchimbaji wa madini. Bwana, twende pamoja tukafanye kazi ya machimbo kutafuta dhahabu na mfano wake wa madini, twende tushirikiane, tutakachokipata twauza, tutagawana faida. Wal ihtitabi, ama ushirika wa kushirikiana kwa ajili ya kutafuta kuni, mithili ya kuni makaa. Kwa hiyo mkaenda porini mkakatakata miti, mkasafisha eneo, mkachimba shimo, mkaweka tanuru lenu, mkatengeneza mkaa, mkauza, mtapata. Au mkachukua kuni mkazikatakata kuni mkazitengeneza kwa kuziuza. Kwa hiyo mmeshirikiana kwa pamoja, mwisho wa siku faida mtakayopata mnagawana. Au ayashtarika fima yatakabalani fi dhimmihima min al-amali, au kukubaliana au kushirikiana kwa kile ambacho watakubaliana wao katika dhima yao, jukumu lao, min al-amali, katika kazi, kanasji, kama vile kufuma. Mkakubaliana mnafuma, kila mmoja amekaa huko, mnametoa nguo, mashuka, mnafuma, mnatia nakshi zile na nini, mwisho wa siku mnapeleka, mnauza, mnagaina faida. Au khiyata, au ushoni, mkanunua cherehani, mkatafuta eneo lenu, mlango wenu, mkaweka cherehani kama vitatu, mkawa pale mnafanya kazi ya kushona, mkashirikiana kwenye hilo, hamna tatizo, faida mtagawana. Wanahwihima, na mfano kama huo. Hii inaitwa sharikatul abdan, yani ni ushirika ambao sana umehusisha nguvu kazi ya miili ili kupata ile chochote. Anasema yuwazzau arribhu baina shuraka, itatawanywa au kuenezwa faida baina ya washirika walioshirikiana, ala hasabi ma yatafiqani alayhi, kwa mujibu watakavyokubaliana. Wakadhalika alkhasara takunu bainahuma, pia khasara ikitokezea itakuwa baina yao, haitomuhusu mmoja, wote watashiriki kwenye khasara kwa pamoja, watashare faida na watashare hasara, ala qadri ma alayhima, kwa kiwango cha mali yao. Wa hadha fi ghairi almudaraba, na hii si katika ile sharikatul mudaraba. Walikullin minhuma faskhun aqdu sharika matasha, na kila mmoja katika hawa ana haki ya kuvunja ule mkataba wa ushirika muda atakaotaka. Bana, mimi basi hivi sitaki, ana haki ya kuvunja. Kama tanfasikh bimauti ahadihima au jununihi, au kama itavunjika mkataba huo kwa sababu ya kufa mmojawapo katika hao au mmoja katika hao kupata wendawazimu. Basi mawili hayo, ima mmoja ana haki ya kuvunja mkataba kinyume na ile mudharaba, lakini hata pengine si kuvunja, akatokezea mmoja akafa, kitendo cha kufa au kupata wazimu ambao tena hawezi kufanya kazi ile tena kifanisi, mkataba automatically ushavunjika, hauna uendelevu tena, kwa sababu mmoja amefariki au mmoja hajafa, lakini ameshakuwa mwenda wazimu, hawezi kufanya lolote katika uchumaji wa mali, itakuwa upande mmoja hapo, moja kwa moja ule mkataba unakuwa umevunjika. Taibu, tukiingia katika mlango mwingine, albabu alhadi ashara, mlango wa 11, alijara.
Katika fiqh ya Kiislamu kuna ijara na aljaala. Hapa hakuunganisha jaala na ijara. Jaala kumjalia mtu kitu kwa sababu umempa juhudi kazi fulani aifanye, bwana ndakujalia kitu fulani. Mfano, simu yako imepotea, umetafuta na una wasiwasi pengine inawezekana maeneo haya au wapi katika njia zako yule. Sasa ukampa mtu jukumu apite haraka aende angalie angalie, na ukamwambia bwana wewe, simu yangu ukiiona ukaniletea, na wewe nitakujalia kiasi kadhaa. Ndio jaala hiyo, nitakupa kiasi kadhaa. Hii kwa mujibu wa sheria inakubalika. Lakini kuna ijara ambayo tunaiona hivi sasa katika mlango wetu huu. Ijara inakuja kwa maana ya kukodisha, kumwajiri mtu kwa muda fulani. Kuna time pale ambayo itabidi muilimit kwenye ijara, tofauti na kwenye jaala inakuwa hakuna time limit, lakini hapa lazima kuna time limit kwenye ijara. Kwa hiyo anasema wa fi idatu masail, katika mlango huu kuna masaili tofauti. Almasalatu alula maanaha wa adillatu mashru'iyatiha, maana ijara na dalili ya kuwepo kwake kisheria ijara. Maana alijara wa taarifihima, maana ijara na taarifu yake, yani dhana yake. Lughatun mushtaqatun min al-ajri, hii neno limetokana neno ajri, ajri kwa maana ya malipo. Wa huwa al-iwadh, na hii ni badala, unaipata mtu badala ya jambo fulani. Wa minhu tasmiyatu thawab ajra, na wakati mwingine thawabu inaitwa ajra, malipo. Wa shar'an, na kisheria, nini maana ijara? Aqdun ala manfa'atin mubahatin ma'lumatin tukhadhu shay'an fa shay'a mudda ma'luma min 'aynin ma'luma au mawsufa fi dhimma au ala 'amalin ma'lumin bi'iwadh ma'lumi. Aqdun ala manfa'atin mubaha, ni makubaliano ya kimkataba kwenye manufaa ambayo ni halali, maaluma tena ambayo inajulikana. Tukhadhu shay'an fa shay'a, inachukuliwa kidogo kidogo, muddatan maaluma, kwa muda maalum, muddatan maaluma, kwa muda maalum, min ainin maaluma, kwenye kitu maalum, ain kitu maalum, au mausufa fi dhimma, au kimesifiwa tu kwenye dhima, yani kuna kitu na kuna kitu mausufa. Ile hali tunaelezewa, ukifanya hivi au hali ikiwa hivi basi itakuwa hivi, au kitu fulani. Bwana wewe, naomba tukubaliane kitu kimoja, nyumba yangu hii naikodisha, utakaa kwa nyumba hii, kwa hivyo mimi nataka unilipe kila mwisho wa mwezi kiasi kadhaa, na unilipe kwa miezi 6. Hii ni aini maaluma, aini maaluma. Na kuna wakati mwingine mtu tu nampa dhamana, nitafutie mteja aje akae nyumbani kwangu, au nikodishe nyumba yangu, au nitafutie mteja na bodaboda yangu nimpe. Kwa wewe unataka tu wasfu, nataka mtu aina fulani mwenye sifa hii na hii na hii na hii na hii, basi yule ulimpa dhamana atatafuta, atakuletea. Vipi huyo, na usemaje? Mtakubaliana haya, basi unampa jukumu yule uliyompa jukumu, mpa ijara yule, kwa sababu akikutafutia bwana akija utampa, mkubaliana kitu maalum, kwa hiyo ni ijara ile. Sasa akija tena sasa unampa kazi kwenye kitu maalum, bwana kamata bodaboda yangu hii hapa hii ifanye kazi, na nataka kila mwisho mwezi uniletee kiasi kadhaa. Hiyo ni ijara. Yote ni katika kusaidiana katika maisha. Au ala amalin maalumin, au kufanya kazi maalum, biiwadhi maalum, kwa badala maalum. Bwana, naomba shamba langu hili hapa linaonekana ni chafu, kwa hiyo nisaidie lifanye liwe safi. Una kiasi gani? Mnakubaliana? Ah, mimi nitasafisha, nikimaliza hapa kiasi gani? Kiasi kadhaa. Au kampa kazi maalum aifanye kwa muda maalum, atakupa kiasi kadhaa, mtakubaliana hivyo. Basi nikimaliza tu basi utanipa kiasi kadhaa. Hiyo inaitwa ni ijara kwa mujibu wa sheria. Na wanadamu au Waislamu mnachokubaliana basi kitekelezwe. Almuslimuna ala shurutihim. Adillatu mashru'iyatiha, adillatu mashru'iyatuha, dalili za uwepo wake kisheria jambo hilo. Dalilu mashru'iyatuha qawluhu ta'ala, fa in arda'na lakum Faatuhunna ujurahunna, ikiwa watanyonyesha kwa ajili yenu nyinyi, wapeni malipo yao. Wanawake hao, wake zetu jamani, wana haki ya kudai malipo kwetu kwa kazi ya kunyonyesha. At-Talaq namba 6. Wa qawluhu jalla sha'nu qalat ihdahuma, akasema moja katika wale mabinti wa Nabii Shuaibu, ya abat, ewe baba kipenzi, istajiruhu, mpe kazi huyu kijana, mwajiri huyu Nabii Musa, ajiri huyo. Alikuwa Musa wakati anataka ajulikana kama mtume, lakini kapewa kazi. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, hakika mtu anayestahili asawe kumwajiri baba mwenye sifa kuu mbili, kwanza ni mwenye nguvu, pili ni mwaminifu. Wamethibitisha uaminifu kwa Nabii Musa, wamethibitisha ushupavu na uhodari na nguvu kwa Nabii Musa. Kwa hiyo huyu anafaa kwa sababu ana sifa ya nguvu alafu mwaminifu. Hakuna ubaya wote alotufanyia, kajitahidi sana kulinda heshima yetu, lakini katufanyia kazi nzito ambayo kwa kweli tungekaa muda mrefu. Kwa hiyo watu bora kwa kuajiriwa ni hawa. Kwa hiyo mwajiri huyo. Al-Qasas aya nambari 26. Wakad thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na imethibiti ya kwamba Mtume Muhammad sallama wa Aba Bakarin, na Abu Bakari istajara rajulan min bani Dail, walimwajiri na kumpa kazi mtu mmoja katika ukoo wa Bani Dail, hadiyan khirita. Huyu jamaa alikuwa ni mwongozaji na ni mtaalamu wa njia. Hadiyan khirita, rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo katika Imam Bukhari nambari 2263. Al-Khirit al-mahir biturqi wal-masaliki al-khafiyya fi sahara, ni mtu aliyekuwa mtaalamu hodari sana kwenye njia na mapito ambayo yamejificha ficha, ambayo si katika njia, kwenye zile njia za panya road, mtaalamu kweli kweli huyu ndio anaitwa Khirit. Hadiyan dalilan, ni hawa mapasa ambao wana sifa ya kuongoza watu kupeleka pala fulani na fulani, lakini sifa nyingine alikuwa ni khirit, ni mtaalamu sana wa njia chochoro. Na mbona mtu alipotoka Maka kuja Madina hakupita njia ya kawaida, alipita njia nyingine. Sasa njia hiyo inataka wataalamu wanaojua njia hizo za milimani na majabalini huko. Huyu jamaa akawaonyesha. Kwa hiyo walimwajiri kwa maana bila shaka alipewa kitu maalum. Nani mtoaji? Bila shaka mtoaji ni Abubakar Siddiq. Yeye ndiye aliotoa wale wanyama kwenda kule, bila shaka yeye ndiye aliotoa fedha kumpa huyu. Walimwajiri bwana. Wajaa alwaidu, na imekuja makemeo makali sana, liman lam yuwaffi alajira ujuratahu, yule ambaye hakumlipa mwajiriwa ujira wake. Yule ambaye hakumlipa yule mwajiri hakumlipa ujira wake, imekuja makemeo makali sana. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala anna an-nabiy anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah ta'ala, subhanallah, hadithi al-Qudusi al-Jalil, anasema Allah mtukufu, thalathatun ana khasimuhum yawm al-qiyama, watu watatu mimi ni mgomvi wao siku ya kiyama. Thalathatun, watu wa aina tatu, ana khasmuhum, mimi ni mgomvi wao yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Wa dhakarahu minhum, akataja miongoni mwao rajulun istajara ajira, mtu ambaye alimwajiri mtu na kumpa kazi. Istajara ajiran, alimtafuta mtu akampa ajira, fastawfa minhu, akatekeleza kwake yeye. Huyu jamaa kazi kaifanya barabara, mashallah. Walam yu'tihi ajrahu, lakini hakumpa malipo yake. Huyo Allah anasema mimi ni hasimu wake, tutagombana naye, ni hasimu wake siku ya Kiyama. Na miongoni mwa dalili za dhambi kubwa ni kuja makemeo. Dhambi kubwa ni ipi? Wanasema watu katika tauhidi, dhambi kubwa ni ile ambayo kwanza imewekewa sheria maalum duniani, ina haddu maalum. Hii ni miongoni mwa dhambi kubwa. Gezo cha pili cha dhambi kubwa ni ile ambayo ikiwa haikuwekewa pengine hukumu maalum duniani, lakini kadhalika ina makemeo makali kwa mtu akiyafanya akhirani kwake. Kwa hii ni miongoni mwa dhambi kubwa, kumtu kumpa kazi ukamwajiri alafu ukamwacha usimpe ujira wake, ni hatari na ni dhambi kubwa kweli kweli. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari nambari hadithi 2227. Wa an Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema u'tu al-ajira ajrahu, Kabla an yajifa araquhu. A'tu al-ajira, jamani mpeni yule mwajiriwa, mle mwajiri mpeni nini malipo yake, kabla an yajifa araquhu, mpeni kabla jasho lake halijakauka. Alipe yule mle mwajiri kabla jasho lake halijakauka. Katika kipengele ambacho Waislamu wanafanya dhulma kweli kweli, Waislamu hasa, inawezekana kafiri akawa yuko makini kwenye hili, lakini Muislamu anamwajiri mwenzake kumpa kazi, anamfanyia, wallahi anaweza akampitisha siku aliyokubaliana akampa siku nyingine tena kwa masimango maneno shekhe, mpeni yule ambaye mmemwajiri kabla jasho lake halijakauka, mpe. Mmekubaliana muda fulani ikifika utapewa chako, basi mpe. Lakini humpi, afu maneno kali juu unampa. Hatari. Taib, anasema Mtume sallama, hadithi ambayo inazungumza Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallama, a'tu al-ajira ajrahu qabla yajifa araquhu, mpeni yule mwajiriwa, mle mwajiri kazi, mpeni malipo yake kabla jasho lake halijakauka. Ni hadithi inayoonyesha msisitizo na umuhimu wa kujali maslahi ya mwenzio. Simtumikishe mwenzio mkakubaliana, alafu kisha baadaye ukamwacha anadhalilika, hali ngumu, ametegemea na nyumbani ameshatoa ahadi, tarehe fulani nitapokea chochote, tutafanya kitu fulani, alafu inafika siku hapati chochote, anaendelea kufanya kazi na wewe humpi na masimango maneno juu unafanya. Ukishindwa kutekeleza haki hii duniani, basi ndugu yangu usidhanie kwamba imepita, hajaisha hayo. Haki hiyo utailazimisha kuileta siku ambayo utahitajia na wala hutoipata siku ya Kiyama. Na hili hali kwa kweli inasikitisha sana. Waislamu wengi tunakuwa na taratibu hizi. Allah tuhifadhi, hii ni hatari, tuiepuke kadri itakavyowezekana inshallah. Ndugu zangu, tufike hapo kwenye mlango huo. Naomba nimalizie faida fulani muhimu katika muda tuliokuwa nao huu. Ndugu zangu, tunaishi ndani ya mwezi wa Shabani. Ziko ibada nyingine ambazo baadhi ya Waislamu wamezizusha kwenye Shabani. Kuna kiamu maalum kimeitwa kiwepo katika nisfu Shabani, lakini pia kuna dhikri maalum zimeandaliwa ambazo zipo kwenye nisfu Shabani, na hata wengine wakasema kasmatu riziki inapatikana katika nisfu Shabani. Zipo kauli hizo, ingawa hadithi hizo wanazuoni wanasema ni hadithi zipo, lakini nyingi zao ni hadithi ya dhaifu, tena dhaifu kubwa, na zingine maudhu, hazisihi kuzijengea hoja. Lakini mimi na hadithi moja muhimu sana ambayo nataka nilete kwenu nyinyi, ambayo inazungumzia fadhila za nusu ya Shaaban, fadhila nisfu Shaaban. Hadithi hiyo ni hadithi sahihi ambayo ametoa Rawahu Ibn Majah, Abu Musa al-Ash'ari, lakini pia Al-Albani anasema hadithi hiyo ni sahihi, ameitia kitabu chake cha Al-Hadithi As-Sahiha. Anasema an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema Mtume kasema, inna Allaha la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'ban, hakika Allah tabaraka wa taala hutokea katika ile nusu ya mwezi wa Shaban. Allah anakuwa karibu zaidi na viumbe wake katika ile nusu ya mwezi wa Shaban. Fayaghfiru li jamii khalqihi, na anawasamehe viumbe wake wote. Fayaghfiru li jamii khalqihi, anawasamehe viumbe wake wote, illa limushrikin au munafiqin, isipokuwa mshirikina au munafiki. Mshirikina au munafiki, hawa hawasamehewi. Katika riwaya nyingine katajwa mushrik, na wa pili ni yule ambaye ana chuki na mwenzie, hawajaweza kufahamiana. Ndio mnafiki anaingia katika engo hiyo, ana chuki na mwenzie. Manake kama uko vizuri kwenye imani yako, Basi bila shaka vitu kama hivi utavipuuza, hutovijali kwa sababu vinakuharibia maisha yako. Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layali au fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo umepewa udhuru siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu. Baada ya hapo tena mtengeneze mambo mkae sawa. Ikiwa bado umemgura mwenzio, yani huna habari naye, umempause kwa lugha ya kisasa, akipiga simu umemmute au umemdelete, hakupati, umemfuta kwenye simu yako, au sometimes inaita lakini upokei, umenuna kwake yeye, na mkikutana njia wewe unapita kule kule, na umeweka maneno ya akiba, nikifa sinizike, na mfano kama huo. Hii lugha tunazo Waislamu, tunafanyaje? Kwa maana hiyo wanasema watu wa aina hii wanakosa nafasi ya baraka ya usiku huo, Allah kuwasamehe. Hawasamehewi mshirikina ambaye anashiriki, lakini kadhalika yule munafiki au yule ambaye nafsi yake bado haijatakata kwa ndugu yake muumini, bado ana ugomvi na chuki na hasad na ndugu yake Muislamu, hawajapendana, hawajasameheana, bado wana undani baina yao. Hao watu wamekosa fadhila hizo. Ndugu zangu, nimeleta hadithi kwenu nyinyi kwa sababu sisi wanadamu, na kama nilivyokuambieni, tumezika watu wawili na wamezikwa zaidi ya wawili leo, lakini nasema wawili ambao mimi nimewashuhudia, lakini watu kila siku wanazikwa zaidi ya wawili, na mimi na wewe hatujui lini tutaondoka. Unaondoka na mazingira kama haya, inakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila za mwezi wa Ramadhani kama haya tunaingia nayo kwenye Ramadhani, hatuna kitu. Kwa hivyo hii nafasi hii imeletwa kama ni opportunity kukuandaa wewe mja, ikija Ramadhani usitoke patupu. Kwa hiyo nafasi na ni fursa ni hii. Leo tuna 13 Shabani, usiku huu tushaingia 14 Shabani. Kwa hiyo usiku wa kuamkia Ijumaa, usiku wa Ijumaa itakuwa ni Shabani 15. Kwa hivyo kama hali itakuwa ndio hivyo, basi kila mmoja atazame pale alipoona ana matatizo yeye na Mola wake, ana shirki lakini ana unafiki au ana chuki na mwenziwe, basi namuomba kama ninavyoihimiza nafsi yangu, na mimi namuomba yeye nafsi yake aseme nayo, atengeneze, asafishe moyo wake, apendane na ndugu yake, wakubaliane, wasameheane. Na kama shirki tuache shirki, iwe kubwa iwe ndogo, tupate fadhila za usiku huo, lakini pia iwe ndio sababu nzuri ya mafanikio katika mwezi unaokuja, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadan, barik lana fi Shaban wa ballighna Ramadan. Ya Rabbi, tunaomba utupe taufiki kweli kweli na baraka nyingi katika mwezi wa Shabani huu tufanikiwe, lakini pia ya Rabbi tufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna watu walitegemea wafike lakini washaondoka leo, na wengine pengine usiku huu tunazungumza watu wanakata roho zao. Mimi na wewe tunasemaje? Tumwombe Allah tujalie tufike katika mwezi wa Ramadhani inshallah. Tufike hapo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.